Ommy Dimpoz ni miongoni mwa mastaa ambao wanakula good time sana, kwa maana kwamba kuenjoy maisha kutokea hapa 255 Tanzania. And by the way, sio mtu sana wa kukaa kaa Bongo, muda mwingi unakuta yuko nje, nchi za hapa na pale, unajua nini, kuenjoy tu maisha na vitu vingine kama hivyo. Sasa kipindi cha hivi karibuni aliweza kujibu mwenyewe kupitia Instagram, akaandika kwamba alipost, by the way alikuwa na mtoto, akasema kwamba mnaoniuliza waga naenda Ulaya kufanya nini, basi majibu ndio haya. Aliweza kuweka mtoto, lakini sasa hivi ameweza kuweka video nyingine kwenye Instagram yake ikionyesha ikiwa anaendesha pikipiki, alafu hizi pikipiki za matairi manne, sijui anazihitaji hizi mzee baba.
Hizo kiukweli kwa jina lake sijui.
Sawa, alafu nyuma kuna mtoto fulani hivi mzuri, ingawa mtoto mwenyewe hajataka kuonekana sura ama mrembo. Nikisema mtoto watu wengine wanakuwa hawaelewi.
Mrembo.
Basi mrembo, mtoto wa kike yani ambaye hajataka kuonekana sura, ana nywele fulani hivi ndefu, alafu Ommy mwenyewe kaishikilia pikipiki ndo anaendesha, umeona?
Mtoto wa kike. Amesimama yani kama star wa mchezo.
Yeah. Sasa by the way, hii imepata reaction kubwa sana kwa sababu mashabiki wengi wameenda kuuliza, mzee baba, mbona hizi bata zimekuwa ndefu sana, unajua zile. Wengine wakifikiria pengine labda ni alikuwa na shoot video yake mpya, lakini bado hakuna mwenye majibu ya moja kwa moja. Sijajua umeionaje?
Mimi kiukweli kama ulivyosema kwamba Ommy ni miongoni mwa mastaa ambao wanakula bata. Yaani kama ni bata, kama ni ujana anaotumia vizuri, yani vizuri ipasavyo.
Yeah.
Kila siku yani anapanda mwewe, anapasua mawingu, yani hatupo naye mara kwa mara. Na hiyo nimeiona ni video ambayo kiukweli Ommy yupo katika hali ya kula bata, na wengine wanahisi pengine ni nyimbo au basi tu ni kama kawaida yake. Usijue Ommy mtu kujiachia bwana.
Ommy kula maisha.
Ommy mtu kula maisha, anatumia ipasavyo yani.
Mzee wa mwewe.
Yeah, na ulisema kwamba aliposti na akasema kwamba watu wengi wanamuuliza anakwenda nje kufanya nini. Majibu yake sasa ni hayo ya mtoto. Ommy nimemsikia amekiri kabisa kwamba yule mtoto ni wa kwake na mama yake sio Mtanzania.
Yeah, wa kwake.
Mama yake ni raia wa huko.
By the way, tunafahamu kuna mrembo ambaye alikuwa anamdate Ommy Dimpoz, ingawa mwenyewe hajawahi kumweka official hivyo, amekuwa akimficha ficha, unajua zile, lakini wengi tulikuwa tunafahamu hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi kama baba sasa mara nyingi yani lazima awe kidogo kule kule kwa mtoto bwana.
Yeah.
Utakaje huku ndani umwache mwanao huko?
Sasa ameweza kuweka hii video alafu akaandika chi, unajua zile. Alafu by the way naona comments nyingi sana kwa muda mfupi. Yaani ndani ya dakika 30 kuna comments zaidi ya 326. Sasa unaweza kaona jinsi gani pengine watu wote wanahoji mzee baba bata limekuwa refu sana kidogo. Unafanya watu huku mtaani sasa hivi waanze kukaba kutafuta shortcut, unajua zile.
Yeah. So ila kiukweli Ommy ana hela. Ommy ana hela.
Simuona hata ile gari yake mpya Range nini lile jipya.
Rangi kama brown hivi.
Kaja nalo siku ile Mlimani City pale. Sio mchezo.
Unasema Ommy ana hela.
Homie, homie. Steve Nyerere anakuambia homie, homie, homie hataimba tena.
Homie hata tena. Najua.
Najua.
Kwa hiyo leo tunasema Homie ana hela.
Yeah, homie ana hela. Sio homie, homie.
Tunajua Homie
Homie, homie ana hela.
ana hela na tunajua kwamba Homie ana hela.
Anyways, yes, tumekuwekea video hii, wewe unatazamaje? Mtazamo wako ni nini ukizingatia Ommy umekuwa ukimfahamu ama homie ni mtu wa kula good time sana, battle hapa na pale.
Homie.
Share kwenye sehemu ya comments, tuambie mtazamo wako, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yes. Kikubwa ni usigeuze gazeti tu.
Likala la Kichina.
Kabisa.
All right.